Habari ya wakati mwingine mtazamaji, tumeungana tena kuzipitia dondoo za kijamii zikitokea hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Manyuz TV. Mtoto wa msanii mkongwe kiasi chake kwenye game la muziki wa Bongo Flava, Nurdin maarufu kama Shetta au waweza kumuita kwa AKA yake ya Baba Qayllah. Hapa tunamzungumzia Qayllah Nurdin. Mtoto huyo ambaye ni first born wa Shetta mwenye umri mdogo tu ameteuliwa leo na Baraza la Umoja wa Vijana CCM mkoa wa Dar es Salaam kuwa ni mjumbe wa kamati ya utendaji jumuiya ya Chipukizi CCM mkoa wa Dar es Salaam. E bwana, nyota njema huonekana asubuhi. Nyota ya mtoto huyo Qayllah kwenye masuala ya uongozi imeanza kuonekana licha ya mtoto huyo kuwa ni mdogo na bado ni mwanafunzi, lakini amepewa nafasi hiyo ya ujumbe wa Baraza la Umoja wa Vijana Jumuiya ya Chipukizi CCM. Baada ya kupewa uteuzi huo, mtoto Qayllah Nurdin aliweza kuonyesha hisia zake juu ya furaha aliyonayo na kuwasilisha shukrani zake za dhati kwa wote waliohusika na mchakato huo na kuandika hivi kwenye peji yake ya Instagram: Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kunipa afya njema. Pili nishukuru chama changu cha Mapinduzi CCM kupitia jumuiya ya UVCCM mkoa wa Dar es Salaam kupitia kamati ya utendaji ya Chipukizi kwa kuniteua kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Hii ni nafasi adhimu ambayo itatusaidia kupanga na kuendesha vizuri jumuiya yetu vyema. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akanisaidie katika majukumu yangu haya, ameandika Qayllah, mtoto huyo wa Shetta. Baba yake mzazi ambaye ni Nurudin maarufu kwa jina la kisanii kama Shetta amempongeza mtoto wake huyo kwa hatua aliyofikia ya kupewa nafasi adhimu kama hiyo ya kuteuliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hatujafahamu kama Shetta malengo yake yalikuwa ni mtoto wake aje kuwa nani baadaye, msanii au mwanasiasa, lakini choice ni ya mtoto mwenyewe, sio lazima kazi ya baba mtoto naye alisi, au sio? E bana, ilikuwa ni Manyuz TV ambayo ilikudondoshea story hii kwa siku ya leo. Basi usiendelee kuacha kufuatilia Manyuz TV ili uendelee kupata stories nyingi kama hizi zinazokuja kwako kila wakati. Tukutane tena next time, nikuage kwa sasa, endelea kuenjoy. Ciao.